AUAWA kwa risasi iliyomkosakosa kwa miaka 20 iliyopita. Karibu ufahamu kisa hiki cha kufikirisha na cha kuhuzunisha sana. Mimi naitwa Ananias Edgar. Duniani kuna maajabu. Hebu fikiria, mtu anakoswakoswa na risasi leo, lakini risasi hiyo hiyo iliyomkosa inakuja kuyakatisha maisha yake miaka 20 baadaye. Kwa harakaharaka unaweza usielewe tukio hili lilivyokuwa, si ndivyo eh? Ipo hivi, mwanaume mmoja aitwaye Henry Zigrand alikuwa akiishi na mpenzi wake katika mji wa Honey Grove, Texas nchini Marekani. Hata hivyo, uhusiano wao wa kimapenzi ulikuwa na migogoro mingi na mwisho wa siku Henry aliamua kuchukua uamuzi wa kuachana na mwanamke huyo. Hata hivyo, kitendo cha Henry kumwacha mwanadada huyo kilimuumiza mno na akashindwa kuvumilia mateso ya moyo. Mwishowe aliamua kuyakatisha maisha yake kwa kujiua huku akiacha ujumbe kwamba ameamua kujiua kutokana na Henry kumwacha. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1893. Kitendo hicho cha mwanadada huyo kujiua kiliamsha hasira kubwa kwenye familia yake. Wakamwona Henry kama ndiyo chanzo cha kifo cha ndugu yao kwa sababu amemtumia kimapenzi kisha akamwacha. Kaka wa marehemu kwa hasira kubwa aliamua kulipiza kifo cha mdogo wake, akachukua bastola na kuamua kumsaka Henry. Baada ya kumtafuta sana, hatimaye alifanikiwa. Akamfyatulia risasi ambayo ilimchuna Henry usoni. Akadondoka na kupoteza fahamu. Risasi ikaenda kupiga kwenye mti uliokuwa nje nyumba yake na kunasa kwenye mti huo. Kaka wa marehemu akakimbia akiamini amemuua Henry. Hata hivyo, kwa kuogopa kuangukia kwenye mikono ya sheria, kaka huyo wa marehemu naye aliamua kuyakatisha maisha yake. Ikawa huzuni juu ya huzuni. Siku zilizidi kusonga mbele. Henry akawa anaendelea na maisha yake huku akimshukuru Mungu wake kwa kumwepusha na kifo cha kupigwa na risasi. Miaka kadhaa baadaye, Henry aliamua kuukata mti uliokuwa nje nyumba yake. Kutokana na mti huo kukaa miaka mingi, ilimuia vigumu kuukata kwa shoka au mashine ili kurahisisha kazi hiyo. Akaamua kutumia baruti. Hata hivyo, baada ya baruti kulipuka na kuufumua mti huo, risasi iliyokuwa imenasa kwenye mti huo kwa miaka mingi iliruka na kwenda kumpiga Henry kichwani, akadondoka na kupoteza maisha. Baadaye polisi walipokuja kuchunguza wakagundua kwamba kilichomuua ni risasi iliyompiga kichwani, na baada ya kuichunguza risasi hiyo waligundua kwamba ni ile iliyotoka kwenye bunduki ya kaka wa marehemu miaka kibao iliyopita. Habari zikaanza kusambaa kwenye vyombo vya habari nchini humo. Waandishi wa habari wakiita patient bullet, wakimaanisha risasi yenye uvumilivu. Wengine wakawa wanalihusisha tukio hilo na kisasi kilichopoa na kadhalika. Mwandishi Alan Vaughan katika kitabu chake cha Incredible Coincidences kilichotoka Machi mwaka 1989, na hapo ndipo mjadala ulipozuka upya. Na safari hii kwa miaka mingi habari juu ya tukio hilo imeendelea kuwa gumzo kubwa, huku wengine wakikosoa na kueleza kwamba ni tukio la kufikirika. Hata hivyo, ushahidi wa mazingira unaonesha ni kweli matukio yote yanayotajwa kwenye stori hiyo ni ya kweli, kwa sababu ni kweli Henry aliwahi kuwa na mpenzi ambaye baadaye alijiua baada ya kuachwa. Ni kweli pia kwamba kaka wa marehemu alimfyatulia risasi Henry na kumkosa. Pia ikiwa ni kweli kwamba Henry alifariki dunia baada ya risasi kukifumua kichwa chake. Ingawa utata unakuja kwenye issue kwamba risasi iliyomkosa ndiyo iliyomuua miaka kadhaa baadaye. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, Hotel Management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.